Gani?
Sawa, watatusaidia kwenye comment hapo.
Kwa mimi nadhani tufikie mahala tusiendeshe ligi kimabavu, tutumie sheria na kanuni.
Sababu dada alipokaa yenyewe hapa.
Unajua sisi wote wadau wa mpira hatuna uwezo wa kwenda kukaa pale bodi ya ligi, ndio maana tukawatafuta watu wachache wanaoweza kusimama.
Ongea naye wewe.
Tunaweza kupata watu watakaoweza kukaa pale bodi ya ligi tukiwa tumewapa imani, wakae bodi ya ligi, wakae na TFF, kwa sababu sisi wote wa Tanzania hatuwezi kwenda kukaa pale TFF kwamba tunaongoza mpira, si ndio? So tumewapa imani, wameshindwa kuitumia imani. Tunaomba watupishe tuweze kutafuta watu tutakao kuwa na imani nao, watakaoweza kusimamia kanuni na sheria, tukapata ligi bora halali, na sio hii ligi bora ya mchongo ambayo tunaambiwa ni ya 4 barani Afrika, ili hali tuna refari mmoja anayechezesha michuano ya kimataifa Ahmed Arajiga, anatoka huko anakuja kupewa dabi. Ni uhuni unaoendelea kwenye bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo mimi nadhani TFF wameshindwa kusimamia kanuni, watupishe. Bodi ya ligi wameshindwa kusimamia kanuni, watupishe.
Tukirejea kwenye ishu ya kanuni, unadhani kwa hiki ambacho kinaendelea kinaweza kuwafanya kuwa ni sababu yao kujiuzuru?
Ukishashindwa kusimamia kanuni na sheria, watu hawana imani na wewe. Ili usipoteze mvuto uliokuwa nao au usije ukalitaya huko mbele ukakosa heshima mtaani, unatakiwa kufanya nini?
Kuachana nafasi.
Basi
Kanuni zinasema vipi? Yaani ili kiongozi ajiuzuru, kiongozi wa TFF ama wa bodi ya ligi, kanuni zinasema vipi?
za kanuni hizi wanazifumbafumba. Kuna kanuni ilikuwa inasema kwamba ukipewa kadi nyekundu direct unachagua mechi ambazo utazikosa. Iliishia kwa Ibrahimu Ajibu, si ndio? Kuna kanuni waliiweka kwamba timu itakayopata kadi 5 za njano uwanjani kwenye mechi moja inatozwa faini ya 500,000, si ndio? Ikaja ikaangukia kwa Simba. Simba anacheza na Yanga, Simba alikula kadi 5 za njano, tukaambiwa ile kanuni imetolewa, si ndio?
Kimya kimya.
Kimya kimya. Sasa mimi nadhani wameshindwa kusimamia kanuni, yani wanaanzisha wao wenyewe alafu zinawashinda wao wenyewe. Aliingia Karia madarakani kuwa rais wa TFF, alikuta katiba ya TFF inasema wewe rais wa TFF unatakiwa kukaa miaka 4 ya kwanza, miaka 4 ya pili unaondoka. Yeye ameingia ameibadilisha kwamba unaruhusiwa kugombea milele. Sasa si uhuni unaoendelea? Katiba ya nchi gani au ya shirikisho lipi? Si uhuni unaoendelea? Kwani TFF hamna malipo, si ndio? Bodi ya ligi hamna malipo. Wanang'ang'ania nini? Si waachie. Watupishe, hatuna imani nao. Sisi ndio wadau wa mpira.
Wewe ukiwa kama mdau wa mpira, unadhani kwa nini wanang'ang'ania kukaa katika zile nafasi?
Hakuna uongozi ambao umekuwa na madudu mengi kama uongozi wa Karia. Hakuna uongozi umewapiga wachezaji faini na viongozi kama uongozi wa Karia. Maana yake kuna kitu wanakipata mle ndani. Ndio maana wanang'ang'ania kukaa pale. Si ndio? Juzi alitozwa faini milioni 5 Ally Kamwe, si ndio? Na Dr. Mo shabiki wa Simba, si ndio? Kuna kanuni ambayo inawadhibiti viongozi, kuna kanuni inayowadhibiti mashabiki. Wote walitozwa milioni 5 5. Ina maana wote kosa lao lilikuwa ni moja. Au na Dr. Mo naye ni kiongozi. Ni uhuni unaoendelea. Tusimamie kanuni na sheria. Tofauti na kusimamia kanuni na sheria, tutaendelea kuwapigia kelele. Yaani kila siku, hasa mimi, wataendelea kuniona kwamba sina adabu unless watupishe madarakani.
Kwa hiyo suluhu sasa ya huu mchezo wa dabi ya tarehe 15, wewe kwa upande wako ukiwa kama mdau wa michezo, kwa kumsaidia na mwingine ambaye labda afahamu vizuri lakini anaupenda mpira, wewe unadhani kipi ambacho kikifanyika hata wewe unalizika?
Kwanza barua ya Simba inasema kwamba hatutakuwa tayari kucheza mechi yoyote ile ya ligi mpaka waliohusika kutuzuia kufanya mazoezi wawajibishwe. Nauliza swali, wamewajibishwa?
Hapana.
Barua ya Simba inasema kwamba wasipowajibishwa hatutacheza mechi yoyote ile. Wameshacheza viporo vyao 4. Mbona hawajasusia mechi yoyote? Kumbe ni mpango. Kuna kitu kilichozungumzwa baina ya Simba na bodi ya ligi na TFF. Huwezi kuniambia huyu huyu Simba ambaye magoli ndo alitoa ese yake pale mtandaoni anasema kwamba hatutakuwa tayari kucheza mechi yoyote ile kama hawa waliohusika kuwazuia Simba kufanya mazoezi hawatowajibishwa. Alafu leo hii naona wanaendelea kucheza kila mechi, wanaendelea kucheza kila mechi. Ni uhuni unaoendelea.
Sisi tunachokihitaji waje na ripoti. Huwezi kutoka tu from nowhere kisa wewe ni bodi ya ligi, wewe ni TFF, unakuja unatuambia tarehe 15 mechi ya dabi, hujaja na ripoti. Ulisema kulikuwa na viashiria vya rushwa. Tunaomba utuambie, si umebaini mtoaji rushwa ni nani, mpewa rushwa ni nani? Uvunjifu wa amani, umesema kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani, si ndio? Tunaomba kuambiwa nani aliyekuwa anasababisha, anahatarisha amani kwenye mchezo, si ndio? Wewe umesema kwamba tarehe ya mechi tarehe 15 dabi, Yanga tarehe 18 mwezi wa 6 anaenda kucheza na Tanzania Prison. Si uhuni unaoendelea?
Kwa maana siku mbili baada ya
Si uhuni huo?